Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza Mwijaku baada ya video ya mtu mzima Diamond Platinumz kutoka. Nyimbo inakwenda kwa jina la Zuena, moja kati ya track ambazo ni kali sana kutokana na video the way ilivyotoka na jinsi maudhui ya kwenye video hiyo yalivyokuwa. Ni wimbo wa ujumbe fulani hivi mkali tu, hajazungumzia mapenzi humu ndani Diamond Platinumz, bali amezungumzia mambo ambayo yanaendelea katika jamii za kila siku, yani watu wanalisi mali alafu wanaanza kutumbua, yani mambo yanakuwa tofauti kabisa na jinsi ambavyo vile mwenye mali mwenyewe alivyoziacha. Sasa ndo hiyo, hayo ndo maudhui ya wimbo huo wa Zuena, lakini pia vile vile uwezo ambao director Ivan ambao ameuonyesha humo ndani pamoja na jinsi mwenyewe pia Diamond alivyowekeza time yake pamoja na effort kubwa ambayo ameiweka katika ngoma hii ya Zuena imedhihirisha kabisa wazi kwamba Diamond ana uwezo mkubwa sana wa kuigiza. Hicho ndo kitu ambacho watu wamekuwa wakikijadili, na kama umecheki vizuri ni kwamba kama kuna sehemu hivi kuna makaburi ambapo Diamond ameenda kulia katika makaburi yale, bwana mule yale ni makaburi kweli ambayo yametengenezwa kabisa na yeye mwenyewe Diamond Platinumz. Yani director aliamua kuchimba ule udongo, kuweka matuta yale na yale mawe kuonyesha kwamba haya ni makaburi na vitu vingine kama hivyo. So hicho ndo kitu, ni moja kati ya vitu ambavyo vimeonyeshwa humo katika hiyo video. Ni ubunifu wa hali ya juu, yani wametengeneza makaburi kwa ajili ya kushutia tu. Lakini ukiachana na hilo pia vile vile ni kwamba uwezo wa Diamond Platinumz wa kuigiza humo ndani pamoja na mashairi jinsi yalivyoandikwa, japokuwa kuna baadhi ya watu wanadai kwamba yale mashairi yameandikwa na Mbosso sio Diamond mwenyewe kutokana na ubora wa mashairi yale jinsi yalivyo, lakini still credit lazima ziende kwa Diamond Platinumz kwa sababu yeye ndiye aliyetoa wimbo huo na wala hajatoa acknowledgement au shout out kwa Mbosso kwamba eti ametunga ngoma hiyo. Kwa hiyo kwa sasa hivi tutaendelea kuconsider kwamba ngoma hiyo ni ya Diamond Platinumz na utunzi ni wa kwake na video yeye ndiye aliyeifanya. So ni moja kati ya project kali sana ambazo zimetoka hivi karibuni. Sasa kwa mujibu wa mashairi yalivyoandikwa, Mwijaku bwana akaenda Twitter akatwiti poll kuonyesha kwamba watu wajadili kuhusiana na swala hili kwamba je, ni nani ambaye ni nani ambaye ni mtunzi bora kati ya hawa wawili, yani kati ya Mwambino ambaye ni Diamond Platinumz na Tommy Flavour kutoka Kings Music Record, ambapo watu bwana wakaja moja kwa moja wakidai kwamba Diamond ndiye mshindi katika swala zima la utunzi ukimlinganisha na Tommy Flavour, ambapo hapa Mwijaku aliandika kwamba wote wasanii na wametoa hiti. Je, nani anastahili heshima katika kuandika kwa mwaka 2023 kati ya Tommy Flavour na Mwambino? Alafu watu walivyokuja kujibu kwamba Mwambino ameshinda kwa asilimia 68 kwa Tommy Flavour 32, ni kwamba Mwijaku akaja hapa akaandika kwamba bado dakika 7 kule Twitter naona Mwambino katika kaita watu wake katika mchuano umekuwa ni mkali sana, bado dakika 7 ameandika hivyo. Lakini pia vile vile akaja tena akaandika, akatoa ushauri kwenda kwa Diamond Platinumz kuhusiana na video jinsi ilivyo, video ya Zuena yani, ambapo hapa bwana Mwijaku ameandika kwamba Mwambino, ingia kwenye kuigiza, unaweza kuliziba pengo la Kanumba. Kuimba no, huna jipya hapa, umekopi wimbo wa Mr Paul Zuena, ila kuigiza umejua mno. New Kanumba in Tanzania, akiwa anamaanisha kwamba yani Diamond bwana arudi katika kuigiza, lakini katika kuimba bado. Alafu hapa akaandika kwamba Bongo Movie mmepata mrithi huko, New Kanumba, Mfalme na Mario pamoja na Konde, mziki ni wenu sasa. Wakiwa anamaanisha kwamba hapa anamaanisha kwamba hapa bwana Mwijaku hapa alikuwa anamaanisha kwamba Bongo Movie bwana wamepata mtu wa kuziba pengo la Kanumba, lakini kwenye upande wa mziki bwana amebaki Mario, Harmonize pamoja na Alikiba. Hicho ndo kitu ambacho alichokuwa anamaanisha hapa Mwijaku, ambapo kiukweli hiki kitu ambacho amekifanya hapa Mwijaku cha kumlinganisha Diamond na Kanumba bwana, kuna baadhi ya watu wamechukizwa nacho, kuna baadhi ya watu hawajapenda kabisa kitu ambacho amekifanya, yani kumlinganisha Diamond Platinumz na Kanumba katika swala zima la uigizaji. Kuna mtu hapa amekuja ameweka post amesema kwamba DC amekosea sana kumlinganisha Diamond na Steven Kanumba. Alafu akaweka hapa maelezo chini kwamba DC wa Instagram Mwijaku anakosea sana kumlinganisha Diamond Platinumz na marehemu Steven Kanumba. Mwijaku anasema kuwa Diamond anaweza kuliziba pengo la marehemu Steven Kanumba kwa sababu anajua kuigiza. Pia Mwijaku anasema kuwa Diamond mziki hauwezi, labda aanze kuigiza kama Kanumba. Binafsi mimi naona Mwijaku hayupo sahihi kabisa, licha ya Diamond Platinumz kuonyesha kipaji cha kuigiza katika video yake Yatapita na Zuena, lakini sio sababu ya Mwijaku kumfananisha Diamond na Kanumba. Kanumba alijua sana kuigiza, hivyo Mwijaku amekosea sana. Umeona bwana, hicho ndo kitu ambacho kimetokea. So hii issue bwana ya Mwijaku kumfananisha Diamond na Steven Kanumba imewakera baadhi ya watu. Watu wanasema kwamba huyu ni chawa tu, hana jipya. Kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba mimi naona hakuna tena muigizaji kama Kanumba, labda kidogo Hemedi, lakini Diamond hamna kitu. Kuna mtu hapa anasema kwamba mwacheni tu alopoke, maana kazi ya uchawa ndio hiyo hiyo aliyokuwa nayo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba Mwijaku anatukosea sana, Kanumba hakuna wa kumziba pengo lake kwenye swala zima la kuigiza mpaka hivi sasa. Kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba kuna watu wa kuwasikiliza, sio Mwijaku. Mwijaku ni kichaa, marehemu Kanumba ni level nyingine kabisa, huwezi kumfananisha na Diamond ambaye anaigiza kwa dakika 3. Okay, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Na comment kiukweli zimekuwa ni nyingi mno, yani comment zimemwagika nyingi sana, wadau ni wengi sana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kitu ambacho Mwijaku amekisema kwamba Diamond kuigiza, kwamba Diamond kuimba hawezi ila kuigiza anaweza, so aende Bongo Movie akazibe pengo la Kanumba. Kwa mtu mwingine amesema kwamba hizi nyimbo Harmonize ndo anayeziwezea sana. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana Mondi ni balaa, nimeamini. Yani nimesoma baadhi ya comment humu, unakuta limtu linasema nyimbo mbaya ila video ni nzuri. Yani nimeamini kwamba Mondi ni kama maji, usipoyanywa utayaoga. Okay, kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, kwa hiyo umeikubali hii video, si ndio? Kwa mtu anasema nyimbo hii ya Zuena ni mbaya, bora hata ile Yatapita. Kwa mtu anasema kwamba hapa umesema ukweli mwamba, kaishiwa, bado ni movie tu sasa hivi. Kwa mtu anasema kwamba hana cha kufanya. Hana cha kufanya. Kwa mtu anasema huyo Mr. Paul kaiga kwa marehemu Marijani Rajabu, mziki haui kama unavyotaka wewe, ubongo wako tangu ulipopata ajali umesheki. Huna evidence, huna fact, wewe unabwabwaja tu. Okay, watu wanasema kwamba hii ngoma, watu wanasema kwamba imefanana sana na ngoma ya Mr. Paul. Kama unamkumbuka yule Zuena nitampata wapi? Zuena, ile Zuena nitampata wapi? Kama unakumbuka. So hiyo ndio point ambayo hapa watu wanamaanisha kwamba ile ni nyimbo ya Mr. Paul ambaye ni marehemu. Nahisi ni marehemu. Kama nimekosea uta comment hapo chini, lakini ni nyimbo ya Mr. Paul. Na kwa upande kuna mtu hapa amesema kwamba ile nyimbo sio pia ya Mr. Paul, ni nyimbo ya msanii anaitwa Marijani Rajabu, marehemu wa kitambo sana. So Diamond ni kama vile tu ameirudia. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.